Katika maisha, watu wengi hufikiri kwamba kuwa na vitu vingi zaidi ama pesa nyingi zaidi, pengine kuwa maarufu zaidi, kutakuletea furaha. Lakini video hii ya leo nitakwenda kukudadafulia kwa undani zaidi na kukusaidia kuelewa msemo maarufu kabisa wa kwamba lessismore. Kama ilivyo katika mfano wa kupaka makeup, yani vipodozi kwa wanawake, usipokandika mambo mengi unapendeza zaidi, kwani unatumia vipodozi kujihighlight uzuri wako halisi na sio kuufunika. Na katika hali nyingine zozote, unapokuwa na kiasi ni nafuu kuliko kuzidisha. Too much of anything is harmful. Iwe ni pesa, pombe, bata, kazi, umaarufu, nguo, marafiki wa karibu na kadhalika. Ni muhimu kutambua faida za kiasi. Mambo vipi? Karibuni tena Elimika, uwanja na channel itakayokusaidia wewe kuwa bora kuliko jana. Wageni karibuni sana kwenye familia hii ya wasomi wa maisha. Ikiwa bado haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo. Subscribe kwenye channel yetu ili usipitwe na mada zetu mbalimbali zitakazokupa mwongozo na kukufanya kuwa bora kuliko jana. Leo nitaongelea minimalism na the art of letting go, sanaayakuachilia. Kuna tafsiri tofauti za minimalism na wengi huambatanisha kuwa na nguo chache na kuishi katika nafasi isiyo na mambo mengi. Uelewa wangu mimi kwa kuangalia video mbalimbali, kusoma vitabu ni kuwa minimalism ni zaidi ya vyote hivyo. Ni kutambua vitu gani vinakuongezea thamani binafsi, kutambua vitu vinavyokupa amani na furaha, na kisha kuondoa na kueliminate the extras, mambo ya ziada, mizigo, vifurushi, stress na kadhalika. Vyote vinavyokuzuia kuenjoy vitu vya msingi zaidi na vinavyomata kwako. Ikiwa umeshaelewa ni nini ninachoongelea hasa ninaposema minimalism na the art of letting go, kuachilia mambo, nataka nikuelezee faida chache tu za kuwa na mfumo huu wa maisha, maana hii ni lifestyle, sio kitu unafanya leo kesho unaacha, hapana. Sasa faida moja kubwa ni kwamba huokoa hela. Jiulize, je, hichi kitu nakihitaji kweli? Watu wengi sana tunapenda kununua vitu au kuchukua vitu bila kupangilia. Tukipita dukani tumependa kile tunataka kuchukua, hata kama hakina nafasi katika maisha yako sasa hivi, katika nyumba yako, unakinunua tu kwa sababu ya trend kwa mfano. So kama ukiwa unajiuliza kweli hivi hichi kitu nakihitaji, kinaongeza thamani kwenye maisha yangu, kabla hujanunua kitu hicho, hapo unaweza ukajikuta umeacha kununua vitu vingi sana ambavyo hauvitumii. Na ukitaka kujua hili, unaweza ukaingia kabatini kwako leo wewe ukaangalia, utakuta nguo zaidi ya hata 5 kwa mfano ambazo haujawahi kuzivaa ndani ya miezi mitatu iliyopita, lakini bado umeshikilia nguo hiyo. Sasa nguo hiyo inakuwa ni kama clutter, inakuwa inabaki katika nafasi yako, na ukiondoa clutter ile, either kwa kugawa ama kwa kuuza, vyovyote vile, itakusaidia wewe kutengeneza nafasi na kupunguzia muda unapokuwa unajiandaa, ambayo ni faida nyingine. Tuseme una nguo chache na mtu mwenye nguo 100. Mtu mwenye nguo 100 anataka achague, atachukua muda mrefu sana kuchagua nguo hiyo anayotaka kuvaa, lakini mtu mwenye nguo chache zaidi ataishia kuchukua muda mchache zaidi kuvaa. At least mimi naweza nikasema kwamba ni mhanga wa kitu kama hicho. Faida nyingine ni kwamba inakupa nafasi katika mazingira yanayokuzunguka. Ukiangalia mazingira yako, kama hamna uchafu, vitu vimekaa tu vimerundikana, havina nafasi yoyote ile katika maisha yako, then inakurahisishia maisha kuwa more organized. Hivyo unakuwa hauna vitu ambavyo viko shagala bagala, mambo yanakuwa tu yako organized na vizuri. Kitu kingine ni kwamba inakupunguzia stress katika hali nyingi sana. Kwa ujumla, ukiwa na hauna haja ya kufuata trends za kurukia kisa sijui toleo hili limetoka unataka na wewe nalo, wakati labda tuseme simu ulionayo iko vizuri tu, haina shida yoyote au chochote kile. Nadhani wengi tutakuwa katika nafasi nzuri. Sasa nataka niwasimulie hadithi ambayo niliangalia TED Talk moja ya kijana anayeishi Marekani. Basi kijana huyo alikuwa amefiwa na mzazi wake na alipaswa kwenda nyumbani kwa mama yake kukusanya vitu vyake. Alipofika alikuta vitu vingi sana vimelundikwa. Kwa maneno yake alisema kwamba kulikuwa na vitu vya kutosha nyumba 4 tofauti ambavyo vilikuwa vimekusanywa katika nyumba ndogo ile. Mama yake alikuwa ni mtu wa kupenda kukusanya vitu na anapenda kushikilia vitu vingi sana.
Basi aliagiza gari kubwa kuliko yote ambalo angeweza kupata ili kuhamisha vitu vyake, lakini akatambua kwamba atahitaji kukodisha na store pia ili kuweka vitu vya mamake vyote. Na kisha akaanza kupekua kwenye vile vitu, akakutana na paka risiti za kazi zake za masomo yake zamani, na kuangalia yalikuwa yamefungwa, ni ripoti za shuleni zimefungwa na kwa kuna vumbi kabisa, kitu kinachoonyesha kwamba hakuwahi kufungua. Yani ni kwamba tu ni kushikilia lile boksi, lakini kufungua kuangalia kuna nini huko ndani hapana. Ni ile tu idea kwamba kuna vitu hivi ambavyo viko hapa. Basi ile wazo likamjia kwamba hata yeye akisema hawezi kuja kwenye hiyo store kuangalia vitu vya mamake kila siku, hivyo basi akachukua uamuzi wa kuviuza, kugawa kwa ndugu jamaa na marafiki, na akachukua vitu vichache sana ambavyo sentimental ambavyo angeweza kuweka katika nafasi yake. Na kitu alichokuja kukigundua ni kwamba alipiga na picha chache za vile vitu vya mamake, kwa akiangalia kitu fulani kwenye picha, kwa sababu sasa tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali, anakumbuka kabisa ilikuwa ni kitu chake cha hivi cha vile, kwa bado zile kumbukumbu zilikuwa zimebaki na yeye. Na kitu alichokuja kugundua ni kwamba kumbukumbu ziko akilini kwetu, ndani mwetu. Kumbukumbu hazipo kwenye kitu, hazipo kwenye material things, bali iko kwenye sisi nafsi zetu. Kwa hiyo hamna mtu anaweza kaziondoa hata kama vitu hivyo vimeondoka. Sasa hata mimi binafsi nimeingia katika ulimwengu huu, na kama ungependa kuanza lifestyle hii, unaweza kuanza na mwongozo huu mdogo ambao nitakwenda kukupa katika dakika zijazo. Sasa kitu cha kwanza unaweza kufanya ni unaweza kuanza minimalistic lifestyle kwa kusafisha na kuondoa mambo ya ziada katika chumba ama nyumba yako, na kubadilisha tabia ya matumizi yako. Kuwa makini na unachoongeza ama kuleta katika maisha yako. Pia kubadilisha maisha yako na kutambua ni wapi unapaswa kuweka zaidi muda wako na nguvu. Na kwanza kabisa tambua kwa nini yako na ujiwekee malengo. Hii itakupa mwongozo zaidi katika process hii, kwa sababu sio rahisi kama ni mtu wa kupenda kushikilia mambo, mtu apenda kununua vitu bila kuwa na plan yoyote ile. Itakurahisishia kupata mwongozo. Kwa mfano, unataka kufanya labda minimalism lifestyle ili kupunguza gharama au kupunguza athari katika mazingira, kupunguza muda wa kusafisha au kufanya usafi kwa sababu kila kitu kitakuwa kimepangiliwa vizuri na kadhalika. Ushauri mwingine ninaweza kukupa ni kwamba anza kidogo kidogo, nenda taratibu, hauhitaji kufanya kila kitu ndani ya siku moja. Minimalism ni mwenendo wa maisha kama nilivyosema awali, na sio kitu unafanya mara moja, hivyo chukua muda wako. Unaweza ukaanza kufungua wallet yako na kusafisha ama kutupa karatasi na risiti usizozihitaji, business cards na kadhalika. Kisha siku nyingine ukaanza na drawer lako moja, kidogo kidogo unajikuta umepitia kila kona nyumba yako kuondoa vitu usivyovihitaji. Na naweza nikaingia kwenye undani kabisa wa jinsi unaweza kupunguza physical stuff katika nyumba yako, chumba chako, na mtanijulisha kwenye comment section kama ungependa kuangalia au kusikia zaidi, nitakueleza. Hii video leo ni summary tu. Na kitu kingine kwamba clutter ama uchafu sio tu wa vitu, unaweza pia ikaa ni digital, kwa sababu siku hizi tumeingia katika ulimwengu wa kidigitali sana. Kuna digital clutter nyingi sana ambazo zinatu affect sisi katika hali nyingi tofauti za maisha. Sasa hata mimi nilianza na digital clutter, declutter, kwa sababu unapoanza unaweza ukaamua unaanzia katika sekta ipi. Na nikisema digital, uchafu wa digital ni kama kwa mfano applications. Unaweza ukapitia kwenye simu yako, kuna applications nyingi ambazo huzitumii lakini zinakula nafasi kwenye simu yako, zinamaliza betri, yani ukifungua macho hivi unaona mambo ni mengi. Unaweza ukaanza kupunguza hizo application. Pengine kuna emails ambazo umesubscribe, barua pepe ambazo unapokea ambazo hupendi kupokea tena, au wanakupa taarifa ya vitu ambavyo huhitaji kusikia tena. Unaweza pia uka unsubscribe katika email hizi ili kupunguzia tu stress. Yani unapata notification, unasubiri ujumbe muhimu, ukiangalia hivi matangazo sijui ya kitu gani huko. So hivi ni vitu ambavyo unaweza ukajipunguzia stress mwenyewe kiurahisi tu. Ukiingia kwenye social media kwa mfano, kuna watu unafuata sijui ndio page zao, kila aina ya kitu. Wewe ukiangalia kwa mfano una follow social media, mambo ambayo yanakuja kwenye wall page yako, hamna kitu cha maana kinachokuongezea zaidi au kinachokuinspire cha zaidi, labda inakunyonya, inakufanya utake kununua vitu kama hivyo unavyoviona.
Unazidi kuspend hela pasipokuwa na mpangilio wowote. Kwa hiyo ningekushauri uangalie na kufollow page ambazo zinakuongezea kitu na uunfollow zile ambazo zinakufanya ujisikie katika namna ambayo sio sahihi ama zinazo kuaffect negatively. Vile vile ukiangalia simu yako kwa mfano una namba kama 1000, lakini ukiangalia watu ambao umeongea nao ndani ya mwaka mzima unakuta hata nusu ya 1000 hawafiki, hata robo hawafiki. Pengine ni 20 tu ambao uko kwenye mazungumzo nao ya kila siku, au pengine ni 50. Sasa zile namba nyingine zote zilizopo kwenye simu zako ambazo hauzihitaji wala hauzitumii ni pia digital clutter. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa leo ningependa kuishia hapa. Ningependa kusikia maoni yako juu ya topic yetu ya minimalism. Kama wewe je, umeshai kupractice au ulisikia nini kuhusu kitu kama hichi? Ningependa pia kujua mawazo yako, uelewa wako ukisikia minimalism ni kitu gani unaelewa, ni sustainability ya environment ama ni nini? Maana kila mtu ana definition yake. Ila hayo tu ndo machache nilikuwa nayo, na nitakuacha na hii: wapende watu, tumia vitu, lakini kinyume chake siku zote hakiendi vizuri. Karibuni sana, subscribe Elimika. Tutaonana tena wiki ijayo. Elimika.